Siwezi toka tena tena, tayari ushazama, huwezi nitoroka tena tena. Nikupeleke kwetu, nikupeleke kwetu mama, nikupeleke kwetu ukawaone wakina babu, nikupeleke kwetu, nikupeleke kwetu mama, nikupeleke kwetu.
Nimeenjoy sana.
Kweli.
Nakwambia kitu. Alafu unajua kucheza.
Uongo. Oh, unajua nikiwa na wewe huwa napata mudi nzuri sana. Kwa hiyo sifa zije kwako tu. Kiukweli.
Usijali kwa sababu nipo kwa ajili yako.
Oh, unajua nini katika vitu ambavyo natamani? Natamani ungekuwa mume wangu.
Wife, na shida moja nataka nizungumze na wewe kuhusiana na ndugu yangu. Oh, kuna ndugu yangu nahitaji aje hapa mjini. Anatoka mkoa, ana matatizo ya macho.
Okay.
Kwa hiyo nahitaji aje hapa ili kusudi huduma hazipate. Alafu ukizingatia vile vile mimi ndo naomtegemea.
Sasa mume wangu, hilo ni jambo la kunieleza kweli? Aha. Unajua mimi na wewe tumeshakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo ndugu yako ni ndugu yangu. Hamna shida. Unaweza kumwambia tu akaja.
Safi sana mke wangu. Ndio maana nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Lakini mama, taarifa lazima nikupe. Huyu ndo mke wangu, nitampa nani taarifa?
Sawa.
Kweli? Nakupenda.
Nakupenda pia. Ah, ila mimi nimesahau kitu kimoja. Leo ni siku ya kivikoba.
Kitu gani?
Kwa hiyo nitatoka kidogo. Sitachelewa nahisi.
Mbona unaona kama muda umeenda sana mke wangu?
Hamna shida, yaani sitachelewa.
Kweli?
Sichukui muda mrefu.
Kweli? Basi sawa, sina budi, nimekuruhusu mke wangu. Ila usichelewe kurudi.
Sichelewi.
Usichelewe. Sio mwenzio tena bila wewe hapa nyumbani. Sio ni chochote.
Naelewa.
Sawa mama. Oh.
Jamani. Ugeni huo.
Hey, karibu karibu.
Karibuni. Karibu shemu.
Oh.
Taratibu. Tupokee, tupokee. Karibu sana.
Asante.
Karibu karibu.
Kaa.
Kaa hapa. Kaa hapa. Oh. Wife vipi?
Safi, habari?
Salama za hapa?
Kwema.
Za majukumu?
Pole na safari.
Nashukuru sana mke wangu.
Karibu.
Shemu, safari nilikuwa maji ya kunywa. Nasikia kiu shemu.
Sawa shemeji, ngoja nikuchukulia.
Sawa shemu.
Jamani ugeni.
Ah.
Mdogo wangu vipi za huko lakini?
Za huko fresh.
Mama anasemaje huko kijijini?
Mama anaendelea vizuri.
Eti?
Eh.
Oh, na huyu mtoto wa jirani pale aishaanza shule?
Ah, kitambo sana shemu.
Shemeji. Haya.
Wapi?
Karibu sana.
Ah, wife.
Poleni na safari jamani.
Oh, tunashukuru wife.
Shem, karibu sana.
Asante, asante.
Karibu hapa nyumbani, jisikie tupo nyumbani.
Haina shida shemu.
Karibu.
Asante shemu.
Oh, wife. Kama nilivyokuelekeza, mgeni mwenyewe ndio huyu hapa. Tutakuwa naye hapa nyumbani
Sawa.
ili kusudi tiba yake hapate kiurahisi.
Pole sana. Ameniambia ndo mitihani tena ya dunia. Ila usijali, maana hapa kuna madaktari bingwa sana huku.
Haina shida.
Utapata tiba vizuri, utaendelea tu vizuri. Kwa hiyo usijali.
Haina shida shemu.
Wife, kabla ya yote, vipi kuna chochote hapa make njaa hatujakula njiani huko?
Yaani hapa ndo nilikuwa nasubiria, hapo ndipo vinatokota tokota.
Hiyo ni surprise ya mgeni.
Nikiangalia muda hapo wife.
Shemu haina shida.
Hiyo ni surprise ya mgeni.
Sawa.
Shemu haina shida.
Ah, sawa.
Vumilia zoea maisha kijijini, vumiliaga.
Kipenzi changu, naomba Mungu akutangulie kwenye kazi zako, ufike salama.
Naam. Ndio mama.
Usisahau kuniletea zawadi.
Hiyo ni lazima mama. Zawadi lazima ya muhimu sana.
Ah, okay. Bye. Ni wewe.
Wote.
Oh, samahani.
Oh.
Nimesahau. Subiri tu.
Wow.
Unajua katika maisha zingatia sana muda. Hii ni saa. Maana yake unajua umuhimu wa saa kuzingatia muda.
Namtambua sana wewe.
Ninaomba ukiwa kazini na marafiki zako au kwenye mpira, zingatia sana muda.
Ah, mshaanza ulivo. Na kujua vizuri wangu.
Amna, pia kuna muda wangu. Sio muda wote tunakuwa tuna marafiki zako sijui nini.
Wow, mke wangu. Unanijali muda.
Zingatia muda. Okay, kazi njema.
Asante mama. Aya mama, bye.
Bye.
Aya.
Halo. Poa, niambie kipenzi changu. Salama tu, uko wapi? Basi njoo, maana huyo ameshaondoka. Eh, ameshaondoka. Dakika 5. Kweli? Nakupa dakika 5 kweli? Ah, sawa. Aya, poa. Shem, za asubuhi.
Salama shemu.
Umewahi kuamka?
Kawaida shemu, unajua ndio maisha kijijini, tumezoea kuamka mapema hivi.
Na kweli mnaweza. Ah, nilikuwa naandaa chai hapo.
Ah, chai.
Eh.
Shemu ni nani kaka?
Ah, hamna. Upepo tu, sinajua tena sasa hivi kipindi cha kipupwe hiki.
Ah.
Eh, kweli.
Alafu sasa kunipikia miogo ya kuchemsha.
Ah, ndio hiyo kaka yako ameenda kuchukua huko. Ila leo tutakunywa tu chai na mkate. Hamna shida.
Haya, sio mbaya. Tena cha maziwa usisahau, unajua napenda cha maziwa.
Ah, sawa, usijali. Ah, kwa sasa naenda jikoni mara moja, nakuja.
Haya, shemu, haina shida. Usichelewe shemu.
Ah, poa.
Bibi, unajua umenikata sana.
Nimekukata simu? Nimekuona tu pale ulipoingia.
Lakini nimekuja mwenyewe na mashamsham, unajua bibi wangu nimekumbua kile shangao umenikata. Mbona kanikata hivi?
Hey, punguza sauti. Yule pale ni shemeji yangu. Ameletwa kwa ajili ya kutibiwa macho. Macho yake hayaoni ila masikio yanafanya kazi. Yaani mume wangu kama vile kaniweza. Lakini akijaribika kitu mtu mwenyewe hata haoni.
Haoni.
Kwa hiyo kama umewekewa mlinzi.
Utamweza. Tuachane na hayo. Utakula ndio ule au unakula kwanza? Unajifikiria nini?